Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ryan Little.
Asante.
Yes, ndo ile time nyingine tena, kila chocho ya Jicho la Uswazi tukikutana hapa kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kime take over kila chocho ya Jicho la Uswazi. Tunafika kila chocho kwa ajili ya kukuletea kile ambacho unapaswa kufahamu, hususan kuhusu game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa ziki take over na zimekuwa zikienea kinoma noma kila siku. Pande fulani hivi poa sana. Leo tunafika kwa ajili ya kupiga story na S2KIZZY Zombie. Tunafahamu mengi sana ambayo yanahusu game ya Bongo Flava na mikono ya kwake mtu mzima S2KIZZY. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nenda pembeni, gusa alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kuona kile kinachokuwa cha kwanza ku happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii unakuwa wa kwanza kuitazama. Tuanze tukapiga story na Zombie S2KIZZY. Oi. S2KIZZY.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Kama kawa freshi.
Sana. Tunapozungumzia mwaka 2018, 2019 ni miaka ambayo S2KIZZY amekimbiza vibaya sana na amekaa kwenye alama fulani hivi ya mziki kwenye upande wa kuproduce ngoma. Siri ni nini? Tuanzie kwanza.
Kupenda kazi yangu, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, ushirikiano mzuri na wasanii, yeah. Kuwa creativity, kuwa na creativity niseme. Yeah.
Okay. Tumeona kuna time fulani mpaka sasa hivi, lakini kuanzia huu mwaka, kuanzia mwaka jana umekuwa na time fulani hivi umekuwa ukishika game, kwa maana ulikuwa ukifanya kazi ambazo zimekuwa ni hit song nyingi, zimekuwa zikifanya poa sana. Lakini pia tunaona huko nyuma pia kulikuwa na maproducer ambao walikuwa wameshika game wanafanya vizuri, lakini wana time fulani hivi wanakuja wanapotea. S2KIZZY anakabiliana vipi na hiyo hali kuhakikisha kwamba pale alipo anaendelea kusogea na hatarudi nyuma?
Kujituma tu kama kawaida, kufanya vitu vipya kila siku, kuto stick sehemu moja uliokuwepo. Unajua ukistick sehemu moja na sound moja huwezi kupata vitu vipya. Kwa hiyo kila siku ukiwa una update unaenda na time. Kwa hiyo sisi tunaenda na time, Pluto Republic kama kawaida always tunaleta new sound, hits only as usual. Kwa watu wategemee vitu vipya kila siku. Hatufanyi vitu vile vile, tuna sound nyingi, tuna sound kila aina ya muziki ambao watu wanaotaka. Kwa hiyo tutakuwepo na tutazidi kuwepo. Yeah.
Okay, moja kati ya mafanikio makubwa kwako kwa mashabiki zako ni kuona ulipokuwa na studio yako na ukifanya kazi peke yako. Kipi sasa ambacho sasa hivi S2KIZZY anakitarget kama mafanikio mengine ya kuonyesha mashabiki zake nje na kazi ya muziki anayoifanya?
Mafanikio yangu ni vitu vingi ambavyo sipendi viwe sana public, lakini na vitu vingi ukitoa ndani ya mziki na mafanikio nje ya mziki ambao yapo, ikifika time tutayaongelea, tutayaonesha, lakini nashukuru Mungu step zinapiga. Tulipokuwepo mwanzo na tuliopo sasa sio kawaida, sio sawa. Kwa mimi naamini kama kazi inazidi kuwa kubwa, mambo yanazidi kuwa mengi, vitu vinazidi kuwa vikubwa. Kwa nahisi hata stage ya maisha inabadilika, mafanikio, mapato, hivyo knowledge pia inabadilika, connection, wigo mkubwa wa watu fulani wa tofauti unakuwa mkubwa. Kwa hiyo moja ni kati ya mafanikio ambayo nayapata. Yeah.
Okay, kupitia ukurasa wako wa Instagram S2KIZZY, tuliona kuna time uliweka picha ikionyesha dada haonekani sura lakini anaonekana shape hivi design kama alikuwa ni shemeji yetu. S2KIZZY tunataka kufahamu yupo katika maisha ya ndoa au yupo tu na mahusiano ya kimapenzi?
Nipo kwenye relationship tu kawaida.
Okay, kwenye game ya Bongo Flava wewe pia ni producer ambaye ni maproducer wachache ambao wamepata nafasi ya kuwa karibu na watu kama Diamond Platnumz, Rayvanny, lakini wewe ni mmoja kati ambaye upo kwenye ile listi ya kuwa karibu na kina Rayvanny na Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza kabisa S2KIZZY anakutana na Chibu, Diamond Platnumz na Rayvanny, ilikuwa katika mazingira gani? Hebu tuone.
Ni mazingira ambayo siwezi kuyakumbuka exact, lakini sio mazingira ya kufanya kazi. Tushakutana before tujaanza kufanya kazi. Mimi kabla sijafanya kazi na msanii tunatengeneza chemistry, tunatengeneza unakuwepo na ushikaji na nini, then tunaanza kazi. Yo, kwa tulikutana kwenye mazingira ya kawaida tu ambao walikuwa sio kwamba tumekutana tukaanza kazi, no. Tulikuwa tumekutana tukatengeneza connection, tukatengeneza urafiki, chemistry ambayo tunaweza tukakaa tukafanya kitu, ndio tukaanza kufanya kazi. Ni muda kidogo before, kabla nadhani miaka miwili imepita. Yeah.
Wakati huo bado hujawa na studio yako bado?
Yeah, nilikuwa sina studio yangu kwa sababu Pluto imeanza mwaka huu, kwa ilikuwa bado.
Okay, baada sasa kukutana na Diamond na Rayvanny mkafanya kazi, lakini moja kati ya project ambayo imefanya poa sana tunaiona Tetema, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na impact kubwa sana. Ile mikono, kwa sababu kuna kitu naamini walikiamini kwako kwanza kutokana na kazi ambazo umezifanya bila wao, lakini baada ya kufanya nao kazi sasa, kitu gani ambacho Diamond Platnumz, Rayvanny mkikaa mnajaribu kuongea na wanakuambia kwamba S2KIZZY 1 2 3?
Tunaelimishana kwa sababu wote tunaenda juu, wote tunafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wenyewe wametangulia, mabrother wamefanya vitu vikubwa. Ukiangalia Diamond ana connection kubwa, ananisaidia vitu vingi, kunipa connection. Rayvanny ananisaidia kunipa connection, kunielekeza baadhi ya vitu. Wanakutana na watu wakubwa, unajua wanasafiri, wanaenda nchi za watu, wanakutana na production za watu mbalimbali. Kwa wanapokuja Tanzania tunafanya nao kazi, tunaelimishana, tunapeana ujuzi ambao wao wanaupata kule, wananisaidia na mimi kunipa, kuna kitu wanafanya hivi, watu nje wanafanya hivi. Kwa unapata knowledge kupitia wao, unajifunza vitu vingi kupitia wao. Kwa sababu wanapenda kazi nzuri ninayoifanya, wanavyonielekeza mimi nakuwa updated pia. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kutokana na wao wanaona okay, tunapiga step. Tunavyopata kule wananielekeza mimi nakuja nafanya kazi, tunafanya biashara ya hivyo.
Okay. Tunataka pia kufahamu mazingira wakati mnarekodi ngoma ya Rayvanny Tetema. Ilikuwa ni mazingira ambayo ni kazi ambayo mlikubaliana kwamba S2KIZZY anasimama kama producer, analipwa kiasi chake hiki shilingi kadhaa, au pia ni kazi ambayo mliifanya katika mazingira ambayo unasema kama mlitengeneza urafiki kwanza kabla ya kazi?
Yani before that, hiyo sio ngoma ya kwanza kufanya na Rayvanny wala Diamond. Ni ngoma nyingi tushafanya nyuma before that. Ile ni nyimbo ambayo ilikuwepo. Tushafanya nyimbo nyingi nyingi ambazo before, kabla ya Tetema, tushafanya nyimbo nyingi baada ya Tetema. Kwa hiyo ile ni nyimbo ambayo ilikuwepo tu katika kazi zetu nyingi ambazo tumezifanya. Lakini kizuri ni kwamba sisi tunafanya kazi kama biashara. Hatufanyi kazi kama kufanya kazi, tunafanya kazi kama biashara. Wao wananilipa mimi kama na mfanyakazi wao nawafanyia kazi, pia mimi nawatolea bidhaa yao ambayo inakuwa ni bora. Kwa hiyo tunafanya kazi kama biashara.
Okay, kwa sababu nimeuliza hili swali kutokana pia na aina ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuenea kwa ile short clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Rayvanny akupatia zawadi ya birthday ya Ndinga. Wengi wakajaribu kusema kwamba pengine Rayvanny alijaribu kurudisha malipo ya kile ambacho umekifanya kwenye mikono yako.
Okay, obviously ni kwamba yani unajua mtu mpaka anakupa gari, mtu ile sio kwamba analipa malipo ya kitu ambacho nimefanya, ila ni love ambayo alikuwa nayo kwangu before, kwa sababu ni kama family, ni kama ndugu, ni kama mshikaji wangu, tunaishi kama ndugu, ni kama familia. Sio kila mtu ambaye unaweza kumfanyia hit song labda akakupa gari, hamna. Ni love ambayo alikuwa nayo akanipa. Kusema alishanilipa nyimbo, bei ya kunilipa nyimbo alishanilipa. Lakini kutokana na love alikuwa nayo akanipa, akaniamua nipe zawadi kama ile kwenye birthday. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu kikubwa na kiheshimu na kirespect kwenye career yangu ya muziki.
Okay, S2KIZZY Zombie, tunazungumzia Osama Bin Laden ambayo tuliambiwa ni milioni 2 kufanya kazi kwa S2KIZZY. Tumeona pia hili limeleta maswali mengi hususan kwa wasanii ambao ni wachanga. Wengi wanasema kwamba wana vipaji, lakini wapo wasanii wengi ambao hawana uwezo kifedha. Sasa huoni kwamba S2KIZZY pengine amewakataa hawa vijana wa mtaani ambao wanatafuta njia ya kusaidiwa?
Hamna, mimi nafanyaga hadi bure kwa underground, inatokana na uwezo wako na wewe unajua unafanya nini, una target gani, una malengo gani, una nyimbo gani, unafanya muziki gani. Nafanyaga hadi bure sometimes. Na nilisema mimi nafanya dola 1,000 kwa wasanii ambao wapo kwenye mainstream, ambao wanaanza kufanya show, wanafanya nini, tunafanya dola 1,000. Lakini kwa underground nafanya, watu wengi wanakuja, utakuja studio kwangu utakuta ma underground wengi, nawasaidia kwa bei za kawaida, uwezo wake. Mtu ana uwezo gani, wengine hadi free nafanya nao. Yeah.
Okay, nadhani S2KIZZY ameweka sawa ili jamani, kwa sababu kule Instagram tunaona comment nyingi, ni nyingi sana, watu wakijaribu kuongea kwamba umejaribu kuwakataa watu ambao wapo kitaani, kumbe sio hivyo. Kipaji chako ndicho kitakacho kuweka nafasi, kitakachokupa nafasi ya kufanya kazi na S2KIZZY. Unapofanya kazi ukawa na mafanikio, lazima pia yatokee mambo ya tofauti ambapo pia anaweza kuwa sehemu ya kutaka kukurudisha nyuma. Tumeona pia juzi kupitia ukurasa wa Instagram wa P Mawenge aliposti akiongelea kwamba kuna msanii ambaye alikuja kwako kurekodi na ukamzingua, umechukua pesa yake kumrekodia ngoma na nini. Hii ipo vipi?
Sipendi kumuongelea P Mawenge kwa sababu sio msanii ambaye nafanya naye kazi na sio mtu wangu wa karibu hivyo, kwa sijui lolote.
S2KIZZY Zombie, Mwaka 2019 ni mwezi wa 5 huu ambao tunauzungumzia sasa hivi. Plani za S2KIZZY kuhakikisha kwamba mwaka utakapokata panapo uhai wa Mwenyezi Mungu awe amefanya kipi na kipi kwenye game.
Mimi na plani nyingi ambazo siwezi kuzitaja, lakini na watu wangu wapo, wakina Sanja Boy, wakina Shade Medicine, watu wapo Pluto Republic wana mangoma makali, wana maidea makali. Kwa hiyo na promise kwamba vitu ambavyo vinakuja ni vikubwa zaidi. New sounds zinakuja, watu wanakuja wapya, watu wanakuja kufanya vitu vipya, wanakuja na muziki mipya. Tunakuja na vitu vingi, yani tunataka kufanya vitu tofauti. Siwezi nikaanza kutaja plan zangu wakati bado hazijatokea, sitaki maswali baadaye like ulisema hiki kikawa hivi, ulisema hivi, ila tu watu wategemee kazi nzuri za watu ambao nafanya nao kazi Pluto, washikaji zangu, ndugu zangu, my family. Watu wanakuja wategemee vitu vikali tu na vitu vingi, project nje na mziki hivyo. Yeah.
Okay, S2KIZZY amepewa zawadi ya birthday na Rayvanny, lakini before tunajua kama S2KIZZY pia anamiliki ndinga.
Yeah.
Sasa hivi upo na ndinga mbili. Tutegemee S2KIZZY akiendelea kukaa na ndinga zake mbili au ndinga moja anaipush kwa baby mama au anapush kwa mtu yoyote?
Hamna, hilo sasa ni swala ambalo ni mimi mwenyewe vitu vyote ni vyangu, kwa hiyo inategemeana. So siwezi kusema hii ndampa fulani, ndampa fulani. Gari zote zipo, mtu ukitaka gari, washikaji zangu, wanangu wote. Mimi sifanyi kitu kama ni cha kwangu, kwa sababu utakuta gari langu mimi analo Whozu, utakuta gari la Whozu nalo mimi, utakuta gari ya mimi analo Shebi, utakuta hivyo. Yani tuna share vitu kama washikaji, kwa sababu hivi vitu vipo. Most of the time mimi nakuwa studio, gari inaweza kakao kama hivi, umekuta gari ipo nje ni toka asubuhi. Kwa hiyo tuna share vitu vingi kama washikaji, kwa sababu vitu vyote tumevipata kupitia mziki. Kufanya sisi kazi kama wandugu kama nini tumevipata kupitia mziki. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu kwamba tunaishi kama familia, na love ndio inatufanya tuishi hivi. Hata ili gari bila love na hisi tusingepata.
Okay, wasanii wanaofanya mziki wa bongo wamekuwa wengi wakitafuta njia za kupenya Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na kwenda Afrika mbali zaidi. Lakini kwa upande wa producers imekuwa ni mara chache sana kuna producer anafanya kazi nyingi, anahakikisha kwamba anataka kutoboa. Sasa S2KIZZY labda ana plan zipi kuhakikisha kwamba anakwenda kuonyesha mfano na anafanya kazi, kwa sababu umesema kwamba connection ya kuwa kama na watu kama kina Diamond.
In short ni kwamba mimi nishafanya kazi na wasanii wengi wa nje na nishafanya ngoma nyingi international, nishafanya na Cassper, nishafanya na Vanessa ni international. Unajua kitu kimoja watu hawajui ni kwamba huwezi kuwa international kama utambui wasanii uliopo nao ndani pia ni international. Rayvanny ana BET, yule ni msanii international. Wasanii wapo nje wengi ambao hawana BET. Diamond ana tuzo kibao anatuwakilisha nje. Vanessa, unanielewa sijui? Unajua tuna wasanii wengi wa nje wakina Pato Ranking, wakina nani, tushafanya nao kazi. Kwa hiyo siwezi nikasema na plani za kuwa international wakati tayari nishafanya kazi na watu international. Isipokuwa vitu vingine bado havijatoka, vitu vingine bado havija nani, lakini tunashukuru Mungu kwamba mpaka saizi ninavyoongea na wewe ni kazi nyingi ambazo tumezifanya. Ukitoa tu Kenya tushafanya na watu wengi, wakina Otile Brown, wakina Brown Mauzo, wakina King Kaka tushafanya nao kazi, tushafanya kazi na wasanii wengi na wao wanajua. Kwa hiyo South wapo, Kenya wapo, Nigeria wapo, Ghana wapo, wengine nje ya Tanzania kazi zipo, wakina Singa, wakina nani, watu wengi tushafanya nao kazi. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa, project kubwa, lakini kikubwa ni kwamba watu wategemee wasanii wa Pluto ambao wapo. Napenda sana kuongelea kwa sababu wana project kubwa zinakuja, watu ambao wanafanya nao kazi wana project zao zinakuja, watu wasubirie. Yeah.
Okay, S2KIZZY, cha mwisho ambacho nataka pia tuambie kwa upande wako. Zamani kidogo umekuta producer amekuwa akisimama sana kwenye kazi yake ya kuproduce tu ngoma.
Yeah.
Lakini siku hizi tunaona producer naye anataka atengeneze ngoma kali naye push iende kama msanii ambaye anamfanyiaga kazi.
Yeah.
Hii ilipo vipi pia?
Watu wote tunataka hela. Mwisho wa siku ni kwamba mimi nataka hela, wasanii wanataka hela. Sio kwamba popote ambapo unaona kuna mwanya wa kupata hela na kufanya biashara ukafanikiwa, fanya. Haijalishi unafanya biti, unaimba, unasimamia, we ni manager, we ni, lakini sehemu yoyote ambapo kuna upenyo unaweza ukafanya biashara yako ikaenda, basi unafanya. Kwa hiyo siwezi kusema sisi ni maproducer tufungwe tufanye tu biti, hamna. Sehemu sisi tunafanya biashara hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo inapotokea kitu tunafanya, labda niwe na msanii, niwe nishirikishe wasanii, nitoe nyimbo, niimbe, nipige beat. It's all about production, it's all about music, it's all about business. Yeah.
Bwana, huyu ni S2KIZZY Zombie. Tumepiga story nyingi sana kuweza kufahamu mengi ambayo yanahusu muziki wa Bongo Flava, yanahusu mikono yake kwenye swala zima la kuproduce ngoma za Bongo Flava. Tumezungumza pia hapa kwamba lile swala la milioni 2 kufanya ngoma kwa S2KIZZY Sio namba moja bwana, cha msingi sana kwanza ni talenti yako, kisha mambo mengine yatafuata. Pia ndinga anazo mbili S2KIZZY, kama ni mwana mshikaji unaweza pia ukapenya hapa moja ukachukua tukaenda misele kwanza. Nadhani mimi nitakuwa wa kwanza kuondoka na ile ndinga ya zamani leo kwa S2KIZZY. Oi Zombie.
Yo, yo, it's your boy Zombie Baddest himself all the way from Pluto Republic, Republic Zombie himself, naitwa S2KIZZY Baddest producer all the way from music industry of Tanzania. E bwana, unaangalia Jicho la Uswazi, usitoke.
Ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.